Akizungumza katika hafla ya kukabidhi bendera kwa timu hiyo iliyofanyika katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Anastasia Wambura amewataka wachezaji kuzingatia nidhamu na uzalendo kwa taifa lao, kwani wakiwa huko watakuwa wakiwakilisha Tanzania na kukumbusha kwamba serikali itawagharamia stahiki zao na inawaunga mkono.
Ni kwamba serikali itawagharamia posho zenu. Kwa hiyo imeisha andaa staili zenu zote, kwa hiyo msiwe na shaka kuhusiana na staili, jinsi gani mtakavyokwenda kuishi kule, pamoja na mambo yote ambayo yamekwisha fanyika, lakini serikali imewaunga mkono kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo naomba mtapokea kile ambacho serikali imewaandalia.
Kwa upande wake, katibu wa kamati ya Olympic Tanzania Philbert Bayi amesema kwa upande wao anaamini kila linalopaswa kufanywa kwa timu hiyo limefanyika kwa ushirikiano na serikali, ila kazi kubwa imebaki kwa wahusika wenyewe ambao ni wachezaji kufanya vizuri.
Sisi kama Watanzania na kama kamati ya Olympic tuna imani kwa upande wetu tumefanya kazi nzuri. Serikali imesema vizuri kabisa hapa kwamba stai zao ziko tayari na umeona wamevaa tracksuit nzuri, wamependeza. Kwa hiyo bado serikali imeweza kutoa mchango wake mkubwa. Kamati ya Olympic kama kawaida, usafirishaji, kuwasafirisha kwenda kule, tumeshamaliza tiketi zao wanazo, tunawakabidhi leo vile vile na vitambulisho vyao. Kwa hiyo kila kitu kwa upande wetu imekamilika. Sasa kazi kwao.
Pia sisi kama wachezaji hatuna wasiwasi kwa sababu tumeshafanya maandalizi ya kutosha tangia mwezi wa pili tarehe 11 ndo tuliingia kambi rasmi West Kilimanjaro katika chuo cha Fiti cha misitu Fiti. Kwa hiyo mpaka sasa maandalizi yanaelekea ukingoni na pia tumejiandaa vizuri sisi kama riadha. Hatuna wasiwasi kabisa, hatuna vitu vya kusema labda tuna visingizio na nini, tumefanya mazoezi ya kutosha.
Jumla ya michezo 28 itashindaniwa katika mashindano ya Olympic ya mwaka huu nchini Brazil. Hivyo sala na maombi vinahitajika kwa timu hii ili ndugu zetu hawa waondokane na dhana iliyozoeleka ya kuitwa watalii. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Isa Ndokeji wa ITV.